Katika kikao cha leo mbele ya Jaji Muya Martin, Collins Pemba ambaye alikuwa akihudumu kama mfanyikazi wa nyumbani wa afisa wa jeshi Meja Peter Mugure anayetuhumiwa kumuua mpenziwe Joyce Syombua na wanawe wawili Shanice Maua na Prince Michael Novemba mwaka 2019, amesema miili ya wenda zao ilikuwa imewekwa katika nyumba ya afisa huyo kabla ya kupanga jinsi ya kuiondoa na kuistiri.
Nakumbuka mzuri sana, nimesema kiti ilisonga mbele tukafunika na hii, hata nikiwa nimeshika hapa hivi hapa.
That is not true.
Hiyo mwili ingine ilikuwa wapi?
Ilikuwa huko huko kwa bathroom,
Kwa bathtub. So mwili ya nani sasa?
Ya mtoto msichana.
Ili kuitoa miili hiyo bila kujulikana, Pamba pamoja na Mugure waliibeba miili na kuiweka katika buti la gari na kuisafirisha kutoka kwa nyumba iliyokuwa katika kambi ya Laikipia hadi karibu na makaburi ya Nanyuki mjini na kuizika miili.
Baada ya kuweka hizo miili zote tatu chini, tulifunika na hii mat.
Mlifunika na hii mat?
Hii mat.
Pamba kwa sasa anatumikia kifungo cha miaka 5 katika gereza la Kerugoya baada ya kupatikana na kosa la kuhusika katika mauaji haya. Mwenda zake Joyce Syombua aliripotiwa kutoweka mwezi Oktoba tarehe 25 baada ya kumtembelea mumewe kambini akiwa na wanawe wawili. Inspekta Kiptoo aliyekuwa akichunguza kesi hii anasema kulingana na ripoti ya DCI, Syombua na mpenziwe Mugure walikuwa na matatizo ya kifamilia hasa kuhusu ulezi wa watoto wao. Kwingineko, kesi ya mauaji na mkabili aliyekuwa gavana wa Migori Okoth Obado, Michael Oyamo na Casper Obiero imeahirishwa hadi siku ya Alhamisi wiki hii. Tatu hawa wanakumbwa na shtaka la mauaji ya mwanafunzi wa chuo kikuu cha Rongo Sharon Otieno na mwanawe aliyekuwa tumboni mnamo tarehe 3 mwezi Septemba mwaka 2018 katika eneo la Kowade, kaunti ndogo ya Rachuonyo, kaunti ya Homa Bay. Busara Naman, K24 saa 1.